Kwa amani Ruge,
Mm, mm,
For sure.
lakini kwenye speech sijakusikia ukimkumbuka.
Kama unaona speech zilikuwa mbili. Ya kwangu sikuisema, alikuja kuongea Steve na ulisikia vizuri.
Okay.
Kwa Steve kama umesikia, kama umeona hatukuisema, akaja ile document yangu ya pili akaisema mwanangu, ndo akaniita mimi kabla kufanya shughuli.
Ah, Steve.
Steve ndo aliongea na aliongea story yangu namna ambavyo nilikutana na Ruge. Ruge ndo alinishika mkono kunipeleka THT na alinitengeneza mimi kwenye hadhi ya kufika mpaka kunipa chakula au kushia chakula.
So,
Kama ulisikiza vizuri speech ya mwanangu.
Na, yes.
Na ile kuiongezea emotion kukuonesha namna gani kimvuli cha Ruge kwa Barnaba hakikimbiliki. Na nadhani pia hiyo watu hawakuisikia vizuri kwa sababu tulitaka tuitengenezee emotion Steve aiseme kuonekana kwamba Barnaba asahau mpaka kizazi chake akisahau.
Ni kweli.
safi.
Na hata nisipoisema muhuri wa Ruge au THT haufutiki kwa Barnaba wala ukimbiliki. Hata leo Sony nichukue leo.
Nime kwa bahati mbaya sana sijamwona Steve maskini na mimi.
Umenielewa sijui? Ameongea speech pale.
mm.
I wish niione tena na nipate hiyo,
Ipo pale.
Hiyo nini?
maana tuko tunamjua ni bwa mdogo sasa hivi mpaka ana uwezo wa kusimama na kutoa speech Congratulations.
Kubwa.
Aliongea na licha ya hivyo pia tuna documentary ambayo inaelezea maisha ya Barnaba ile ambayo tulirusha pale nusu.
Mm,
Lakini kama ulisikia kidogo, lakini iko wenyewe YouTube ambayo nadhani inaongea story yote ya mimi tangu nafika THT, tangu nakataliwa na kufanya kwenye audition, tangu mzee ananichukua yeye personal yeye kama yeye, tangu naanza kukaa kwake Masaki, tangu anakuja ananichukua na lazimisha kwamba aingie mpeni nafasi na hisi ana kitu.
Personal.
Kwa hiyo as you can see documentary inaelezea mambo mengi sana, na hii tulimpa Steve aiseme kwa sababu tulikuwa tunaamini it is too emotion kwamba Barnaba amekuwa kutoka ngazi ya kujilea mpaka sasa hivi naye analea vizazi vingine, na
mm,
Safi.
still bado anaambukiza ile sumu kwamba Barnaba alilelewa na alilelewa na mtu fulani.
Je vire.
Jovere.
I love the vibe, yani vibe ambayo anaonyesha Barnaba, vibe ambayo anaonyesha ndugu yetu Bwana Shetta juu ya watoto wenu ni kitu kizuri sana.
Ndio. For sure, for sure.
mm,
Zamani watu kuwa watoto kama ni mtoto, yani kama tu basi ndio hivyo nishapata, lakini sasa hivi naona jitihada zenu
mm.
Na kwa bahati mbaya wasanii tunaonekana kama hatujuagi malezi, yani sisi ndio hatujuagi kuleaga watoto.
vitu tofauti tofauti, umenielewa?
Ndio maana hata speech ya mwanangu naona imenyoka pale ni kikabulu, vigeregere vikawa ni vingi vya kutosha. Na sio the you know.
Ah, ilikuwa ni ya Kiingereza.
Ni ya Kiingereza iko vizuri sana. Kwa hiyo na Steve kwenye hobi zake anakuambia anataka kuwa professor president in bank.
Mm.